Haya, tayari.
Okay, kwa majina, hello, hello guys and welcome. This is Okhwa Lupao Media. Right now we are speaking to you live from. Wacha niongee Kiswahili kwa sababu sitaki mambo mengi, nataka watu waelewe tuko namna gani. Kwa majina naitwa Edward Wekesa ama Okhwa Lupao Media, sauti ya mwananchi. Saa hizi vile tunaongea hivi tuko kwa mchungaji ambaye mmekuwa mkimsikia kwa muda mrefu kwa vyombo vya habari na kila mahali. Kwa hivyo leo tumebarikiwa kumtembelea kwake nyumbani. Tunataka tu atuambie majina yake kidogo, kwa sababu tumekuwa na mambo mengi ambayo watu walikuwa wanasikia ama watu walikuwa wanasoma tu kwa mitandao, hawakuwa wanaelewa nini naenda. Lakini leo kwanza nataka kumshukuru kwa kutupea hii nafasi na kutukaribisha hapa kwa boma lake vizuri. Tumetembea hapa na tumeona kuko sawa. Kuna mambo mengine watu walikuwa wanaongea lakini hatukuwa tunaelewa, lakini sisi wenyewe tumefika hapa. Kwa hivyo naomba tu leo kama unatufuatilia hapo, nataka labda mzee mwenyewe awaambie jina kidogo namna gani, alafu tuendelee. Msahulu, karibu. Habari?
Jambo sana.
Jambo sana, karibu Msahulu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Yohana Tano Nabii.
Yeah. Vile umesikia anaitwa Yohana mwenyewe, unajua akisema ndio nataka mzee mwenyewe aseme kwa mic iko sawa mzee. Unasema unasambiaje watu wetu, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema huyu mzee siku ingine tulimuona kwa DCIO ati ameandika Biblia mingi, wengine wanasema sijui zingine hazijulikani, lakini nataka uambie neno moja ama mbili mzee.
Na dunia hii ukielewa kitu generation, Mungu ndiye anakeuzanga ma statement zake na watu wafate, ndiye uwe njia vile watu wanaweza kuishi. Ndio vile mnasikia mimi niko na sanduku la Mungu la agano, niko na faili 3,000 na faili 12. Kama sheria iko, katiba iko, elimu silabasi iko na kila kitu yote. Vile watu wanataka wajifunze, vile nchi inatakiwa iishi na watu waishi vizuri. Hata hii cabinet saa hii inatakiwa wapange ministry 52, sio ministry 21. Hata ukiona elimu syllabus kama nasema CBC, Mungu atengeneza hii elimu mwaka 2003. Mimi ndio niko na syllabus yake yote hapa. Mapu ya ulimwengu mzima kwa nchi 488, mimi ndio niko nayo hapa yote. Mimi nilikuwa nahitaji serikali kuanzia mwaka 2007 wakati ya Kibaki na Kalonzo na Raila, nikutane na hao watu niwasaidie wajenge taifa kwa njia ya amani. Saa hii vile mnaangalia watu wa Kenya, mahali watu wanaenda, wanaelekea kwa taabu kubwa sana. Usikini mingi, kifo mingi, njaa mingi, malumbano nyingi. Hata tuone mahali sasa, hata ukiona kiongozi ana hukumu, ingawa mnamlaumu, anachimbia atafute, lakini mambo imefungwa na Mungu. Hata yeye achimbie namna gani? Labda kiongozi akuje kwa mikono yangu ndio nimfungulie, muonyeshe njia vile atalinda watu. Na bure mnamlaumu bure bure. Generation Mungu mwenyewe ndiye anabadilisha maisha ya mtu. Wewe huwezi kubadilisha mtu. Mungu mwenyewe ndiye anabadilisha hali ya mtu. Na maarifa yote Mungu alinipa, faili zote zinaosea hapa, zinatakiwa siende kwa State House.
Asante sana mzee. Vile mmesikia yeye anaitwa Yohana. Kuna mambo amesema hapa, mambo ya faili na nini, labda kwa sababu ya wakati mzee, unaweza ambiaje watazamaji wetu hizi files wakitaka kukupata wafanya aje ama utapatikana wapi? Kwa sababu kuna wengine hawajui huko wapi.
Mimi niko area naitwa Nzoia. Mkembe location, sub location ni Kongoli.
Kongoli. Vile mmesikia, ukitaka kumpata unakuja mahali naitwa Nzoia. Ukifika tu hapo utaulizia kwa huyu mzee umesema nini? Unajua nikisema jina mimi mwenyewe wanafikiria labda sija.
Anauliza naenda kwa Yohana Nabii wa tano.
Unaenda kwa Yohana Nabii wa tano. Ukifika tu hapo utampata. Labda kitu cha mwisho, kwa sababu naona una mambo mengi, wageni wengi tumetembea hapa.
Kitu ya mwisho, mimi nalilia Mkenya. Ninaambia Mkenya yoyote mahali yako, awe kiongozi awe raia. Au watu wanitafute nikae mbele ya maliwali, niwaonyeshe njia vile watu wataishi. Ndio kitu mimi nalilia Mwafrika na msiko. Hata mimi nalilia president mwenyewe ana shida. Hii maneno atasunguka hii ulimwengu na hataweza. Hii ni hadi siku za mwisho, Mungu mwenyewe ndiye anakuja chunga watu wake. Hata mimi namlilia yeye, hata watu kama wanamlaumu, hawezi njia sasa vile ataokoa mtu. Mungu mwenyewe ndiye anaokoa mtu.
Na mimi ndio kwa maarifa yote Mungu alinipea ambaye naokoa mtu hapa. Sasa hii serikali ya Mkenya au viongozi wote au senators, wabunge, serikali yenyewe kuu, hata mbunge mwenyewe, hata president mwenyewe, au watu wakuje wanione hapa.
Asante sana.
Bwana Okhwa Lupao, kabla hujamalizia niko na swali kidogo kwa mzee. Mzee, tulipoanza mzee hajatuelezea labda anaishi peke yake kwa hii boma ama ako na familia.
Hapa kwa hii boma niko na wanawake 10 na watoto hapa. Hii boma moja. Lakini niko na maboma 8. Maboma 8 yote niko na wanawake 42.
Na mzee, naona unasema
Na watoto wote niko na watoto 290.
uko na maboma 8, na kwa haya maboma 8, hii kazi ya Mungu unafanyia tu huduma hapa tu ama kwa kila boma lako kuna huduma?
Hapa navai, hapana, hii ndio ofisi kwa boma ambayo wamesha kunipata hapa. Hapa tu. Maboma zingine hapo nilikuwa natafutia wanawake na watoto malisho tu.
Alafu swali la mwisho mzee, katika mji huu wa Nzoia kuna makabila, kuna jamii clans. Sasa wewe mji huu we ni clan gani? We ni uko upi?
Mimi nisaliwa kwa ukoo naitwa Abasaba.
Ile klani inaitwa Avasaba. Wewe kama Musaba, nitakano elewa huyu mzee Yohana mwenyewe ni mtu wako. Lakini swali la mwisho, labda unaweza watazamaji wale, kuna wale unajua ako na mtoto mmoja, kuna yule ako na bibi moja lakini amemshinda kulisha. Sijui wewe unafanyaje ndio unalisha hii familia yote ya watu ya zaidi ya 200 kwa boma?
Hapa mimi nalindwa na Mwenyezi Mungu. Ndio sababu unafuka watu wengi. Nalindwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe vile alikuwa analinda mtu anaitwa Daudi. Nasikianga Daudi alikuwa na wanawake 700. Hii alikuwa na hiyo mchi ilikuwa inalindwa na Mungu mwenyewe. Sasa mchi zangu hizi zinalindwa na Mungu mwenyewe ndio sababu zinakaa.
Asante sana. Kuna kitu chenye mimi sikuwa nimejua, watazamaji, kumbe Daudi alikuwa na wanawake 700 na aliwaweza kuwakimu na kuwaridhisha kwa kila hali mpaka akakuja hata ona yeye alikuwa pia kiongozi.
Yes.
Hii inamaanisha hawa watu viongozi kama Daudi na wewe Yohana, kitu gani unaweza wale ambao ako na mtoto mmoja lakini ameshindwa kumlisha, ama ako na bibi moja lakini ameshindwa kumlisha, unaweza kumwambia nini saa hizi?
Tunakuanga na mambo nyingi inafanya mtu anelemewa mikono. Sometimes mtu anaweza kuwa na mila imeshika mikono yake, kuingiza mali ni ngumu. Tena mwingine amerokwa labda. Mwingine tena mwingine labda alizaliwa kwa ndoa ya laana. Ndio inafanya watu wengi wanafilisika. Kila kitu akifanya hawezi kaa kwa mkono. Na anakaa tu mtu wa kulia kila siku, mimi nilizaliwa na umaskini. Lakini sio mimi. Sasa huyo mtu anatakiwa maombi kuu. Na makono yake inashika kitu. Kwa sababu ukifuka watu wakose kukula mtaelewana.
Ya mtaelewana. Asante sana mzee. Sisi hatutakupeleka mambo mengi kwa sababu tunajua Wakenya wengi wamekuja wanataka wahudumie, na tumeona pia sisi umetuhudumia vizuri, na tunaambia wale ambao wako mbali, ambao wanasikia tu kwa watu kwamba sijui nini nini, wewe mwenyewe chukua jukumu ukuje mpaka Nzoia hapo, ukiuliza kwa mzee Yohana nabii wa tano utampata. Ukifika kwa nyumba kwa boma lake utakaribishwa vizuri vile sisi tumekaribishwa leo. Usiambiwe tu, we mwenyewe jaribu ukuje ujionee kwa macho yako. Mzee, asante, tunashukuru kwa kukaribisha vizuri na Mungu pia aendelee kubariki. Hiyo miaka yenye umesema imebaki miaka 100 na kitu, 177 kuishi, na wewe umeishi miaka 2 na unalalamika.
77 kuishi.
Junga sana, ukuje mzee akuibie siri. Asante sana.
Asante mzee, tunashukuru.